Hujambo na karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Bomba kubwa la maji limepasuka katika eneo la TANESCO barabara ya Tandale Mhalitani jijini Dar es Salaam na kusababisha maji hayo kusambaa katikati ya barabara hiyo na kuleta kero kwa wananchi na magari yanayotumia barabara hiyo. Wakiongea na Kurasa leo, baadhi ya wananchi akiwemo mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo wamesema tangu kupasuka kwa bomba hilo ni muda wa siku 7 sasa zimepita na tayari walishatoa taarifa kwa wahusika ili waweze kuchukua hatua, lakini mpaka sasa hakuna jitihada zilizofanyika za kuliziba bomba hilo.
Nimeripoti kwenye ofisi husika zaidi ya mara tatu bila kupata msaada. Na sasa hivi imekuwa kama kero, maji yanavuka barabarani na yamekata barabara kiasi ambacho ni hatari na ni uchafu katika mtaa wangu.
Na labda kwa ujumla hii ilianza tangu lini?
Ina wiki na zaidi. Ina wiki na zaidi.
Na naona wananchi wanatumia nafasi hii kuchota maji, labda ili umeliangalia?
Sasa ndio mnyonge, ndio kufaana tena, ndio kufaana. Wanachota kweli hapa, wanachota chota maji, labda wanaenda kuoga au wanaenda kunywa, sielewi, lakini wanachota kweli, wananchi wanachota maji hapa.
Hili bomba linatusumbua hasa wakati maji yanapotirika, huwa yanatirika barabarani, na pia yanapotirika barabarani huwa yanachimba, yanasababisha barabara inachimbika, na barabara hii ni ya juzi tu wametoka kurepea hapa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imepiga faini makampuni ya simu kufuatia huduma zilizotolewa na makampuni hayo katika kipindi cha robo ya mwaka cha kuanzia mwezi Januari hadi Machi mwaka huu kutokidhi baadhi ya vigezo vya ubora wa huduma kinyume na matakwa ya kanuni ya 9 ya 10 na 11 ya kanuni ya ubora wa huduma za mwaka 2011. Mkurugenzi mkuu wa TCRA Mhandisi James Kilaba amesema kwa kipindi hicho cha robo mwaka TCRA ilifanya upimaji wa ubora wa huduma katika mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya na Iringa kwa kutumia baadhi ya vigezo vikiwemo upatikanaji wa mtandao, kiwango cha simu zilizoshindwa kuunganishwa, ubora wa sauti pamoja na wastani wa kiwango cha kasi cha kupakua data.
TCRA inawakumbusha watoa huduma wote kuhakikisha kwamba huduma zote zinazotolewa wakati wote ziwe zinakidhi viwango kwa mujibu wa kanuni zinazoendesha utoaji wa huduma hizo. Kwa vile tumeambia kuboresha na kuendelea kuboresha, TCRA kinyume cha hapo haitasita, lakini pia italazimika kuchukua hatua zingine zaidi, ikiwemo hata kufuta leseni, kwa sababu ubora wa huduma kama nilivyosema ndio oxygen ya mawasiliano.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Kurugenzi ya ulinzi ya chama cha wananchi CUF imesema itazuia mikutano yote ambayo imepangwa kufanywa Tanzania bara na katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad endapo tu mikutano hiyo haitashirikisha kurugenzi hiyo. Viongozi wa juu kutoka kurugenzi ya ulinzi ya CUF wamewaambia waandishi wa habari leo kwamba kama mikutano hiyo itafanyika itakuwa imekwenda kinyume na katiba ya CUF ambayo inaelekeza mikutano yote ya viongozi wa juu wa chama hicho ishirikishe kurugenzi ya ulinzi wa chama na kumtaka katibu mkuu huyo kufika kwanza ofisi za CUF makao makuu kabla ya kufanya mikutano hiyo.
Chama chetu kimepoteza maisha ya watu. Watu wako ndani ya ardhi wamepandwa sasa hivi kutetea chama hichi. Na sisi hatutakuwa wasaliti kuwasaliti wale waliotangulia katika ardhi. Tutakilinda chama chetu mpaka hatua ya mwisho.
Ikiwa anataka kulindwa na viongozi na walinzi wa chama, akishakuja ofisini, Sakaya kama naibu katibu mkuu na kaimu katibu mkuu kwa sasa anakoma ukaimu katibu mkuu. Matokeo yake katibu mkuu mwenyewe Maalim Seif Sharif Hamad anakuja kuchukua nafasi yake, na hataguswa na mlinzi yoyote wala mwanachama yoyote, atalindwa kama anavyolindwa Profesa Ibrahim Haruna Lipumba.
Na Maalim Seif tunamuomba katibu mkuu wetu, ala katiba anaijua, wajibu wa walinzi wa chama anaujua. Sisi tunataka tumlinde, ziara yake afanye vizuri. Kinyume cha hapo, katiba hakiamua kuivunja kwa makusudi, sisi hatutakuwa tayari Maalim Seif aivunje katiba.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo.
Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama vipindi vinavyofuata hapa EATV.